Matembezi ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa afya ya akili. Matembezi haya yameandaliwa na wadau tofauti.
Seen a lot of cases of issues of depression, issues of suicide in the university. And that is why we decided that the target population for this event are the comrades.
Wanafunzi katika vyuo vikuu wanaonekana kuathirika zaidi na matatizo ya akili.
Students are suffering from different depressions. We have students involving themselves in drugs. We have students even taking out of their lives and specific struggles.
Katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, inaarifiwa kuwa wanafunzi zaidi ya 6 waliaga dunia kutokana na matatizo ya afya ya akili.
Yeah, this year alone we've buried about close to about 6 to 10 students thereabout. I don't have the exact number because of depression, students taking away their lives.
School, we've lost many people who have battled depression, but then they succumbed to it. So I'm quite sure that after this mental health awareness walk, they'll be able to address their issues.
Suala la wanafunzi kutozikubali hali zao za kimaisha limetajwa chanzo cha msongo wa mawazo. Wanafunzi sasa wanaitaka serikali na mashirika mengine kuanzisha kitengo maalum cha kuangazia afya ya akili vyuoni.
We need to have specific representation on every institution so that when comrades are suffering from mental care, they have somebody to talk to.
My office is ready to help them, work with them, keep them busy, because they're here for 5 years. They come from different part of Kenya. Wanakuja hapa kusoma na wanapitia changamoto nyingi sana.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.